Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu Sharhu Shurutu Sala wa Arkanuha wa Wajibatuha, na leo insha Allah tutaelezea ar-ruknu al-awwal na ar-ruknu thani, nguzo ya kwanza ya swala na nguzo ya pili. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema ar-ruknu al-awwalu al-qiyamu ma'a al-qudrati, nguzo ya kwanza ni mtu kusimama kwa uwezo. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zilindeni swala zenu, wassalati alwusta, na haswa swala katikati. Waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala nanyi ni wenye kunyenyekea. Baadhi ya ulama wanasema, ulama al-mufassirin katika tafsiri aya hii wanasema as-salatu al-wusta wa salatu al-asr, swala ya alasiri. Sheikh Al-Badr aelezea maneno haya nguzo ya kwanza, anasema yajibu fi salati al-fardhi an yusalli al-mar'u qa'iman, ni lazima katika swala faradhi mtu aswali akiwa amesimama. Idha kana qadiran ala al-qiyami, iwapo ana uwezo wa kusimama. Waman salla jalisan ma'a qudratihi alayhi, na yule ambaye kwamba ataswali akiwa amekaa na hali ya kuwa yeye ana uwezo wa kusimama, lam yasih salatuhu, basi ile swala yake haitasihi. Wayadullu lidhalika hadithu Imran bin Husayn radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam qala, na ushahidi wa jambo kama hili ni hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, salli qa'iman, swali ukiwa umesimama, fa in lam tastati' fa qa'idan, na ikiwa huwezi kuswali kwa kusimama kwa ajili ya ugonjwa na kwa udhuru mwingine wote, basi kaa. Fa in lam tastati', na ikiwa vile vile huwezi kuswali hata kwa kukaa, fa ala jambin, basi swali kwa kulala kwa ubavu. Rawahu al-Bukhari. Masala mengine sasa, ama fi salati nafila, ama ikiwa mathalan ni katika sala za sunna, fayajuzu an yusalliaha wa huwa jalisun, inajuzu mtu kuiswali akiwa ameketi. Wa ajruhu ala nisfi min ajri alqaimi, lakini thawabu yake itakuwa ni nusu ya thawabu ya yule ambaye kwamba anayeswali kwa kusimama. Yani hata kama uko sahihi ni mzima katika swala sunna na juzu, lakini thawabu zako na yule ambaye kwamba alisimama itakuwa ni wewe utakuwa ni nusu. Wal afdalu, na bora zaidi, an yusalliaha qa'iman, ni aswali akiwa amesimama. Kwa sababu gani? Liyahsula al-ajru kamilan, ili apate thawabu kamili. Lihadithi Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma fi dhalika, kwa dalili ya hadithi Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma fi dhalika, katika jambo kama hilo. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Kisha kuna masala sasa mengine, wa idha lam yastati' almaridhu, sasa ikiwa iwapo sasa mtu ambaye kwamba ni mgonjwa, lam yastati', hawezi kuswali, lam yastati' an yusalliha qa'im, an yusalli qa'iman, hawezi kuswali akiwa amesimama. Fasalla alfardha wan nafla jalisan, basi huyu mgonjwa ataswali swala faradhi na ataswali swala sunna akiwa ameketi. Falahu alajru kamilan, na atapata ujira kamili, thawabu kamili.
Huyu lakini nani? Mgonjwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Musa radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha maridha al-abdu au safara, iwapo mmoja wenu ataugua, atakuwa mgonjwa au atasafiri, kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahihan, basi huandikiwa kwake yeye sawa na yale ambayo kwamba aliyokuwa akiyafanya akiwa mzima na akiwa ni mkazi. Kwa hivyo hii ni jambo la kwanza, kuswali kwa kusimama. Hii nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, athani takbiratul ihram, ni kupiga takbir ya kufungua sala. Sawa, takbiratul ihram. Wa dalil, na dalili yake hadith. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab asema, wa qawluhu athani takbiratul ihram, kupiga takbira kufungua sala. Wa dalil, na dalili yake hadithu ni hii hadith, tahrimuha at-takbir, kuharamishwa kwake ni kwa kupiga takbir. Wa tahliluha at-taslim, na kuhalalishwa kwake ni kwa salamu. Yani Muislamu anapoanza kupiga takbir ameharamisha kila kitu mpaka vile vya halali, ikiwa ni vyakula, ikiwa ni kuzungumza, ikiwa ni kunywa, ameharamisha. Lakini akishapiga taslimu, asalamu alaykum warahmatullah, ashahalalisha. Ndipo Mtume asema tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Asa kihalalisha pale anapiga salamu. Sheikh Al-Badr aelezea maneno haya, anasema takbiratul ihram, kule kupiga takbira kufungua swala, awalu takbirati sala, ni takbiri ya kwanza katika ile swala. Wa hiya fi salati, hiyo inakuwa katika swala, kal ihrami fil hajj wal umrati, ni kama vile kutia nia ya ihram wakati wa haji na umra. Mtu akishaweka nia ya ihram, akishakuvaa zile nguo za ihram, basi hapo akishaweka nia ya haji na umra, basi hiyo ihram inakuwa kama ni takbir, ile takbir ya kufungua sala. Wa inna ma sumiyat takbirat al-ihram, na kwa hakika imeitwa jina hili takbiratul ihram kwa sababu gani? Li'annahu yahrumu ala al-musalli, kwa sababu yule ambaye kwamba anayesali anaharamisha vitu, anaharamisha mambo. Idha dakhala fi salatihi bihadhihi takbirati, anapoingia katika swala yake kwa takbiri kama hili. Umurun kanat halalan, mambo ambayo kwamba ilikuwa ni halali lahu qabl, kwake yeye kabla hapo ilikuwa ni halali, baada kabla hapo, kal akli, kama kula, wa shurbi, na kunywa, wal kalam, na mazungumzo, wa ghairi dhalika, na mfano mwingine kama huo. Walihadha qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ndio kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tahrimuha at-takbir, tahrimuha at-takbir, kuharamishwa kwake katika swala ni pale unapopiga takbir. Wa tahliluha at-taslim, na kuruhusiwa kwake, kuhalalisha kwake ni pale unapopiga salamu alaykum wa rahmatullah. Rawahu at-Tirmidhi. Wa ghayruhu an Ali radhiyallahu anhu qala, wa qala, na akasema katika hadithi nyingine, hadha alhadithu, afwan, asema Ali radhiyallahu anhu asema hadha alhadithu asahhu shay'in fi hadha albabi wa ahsan, hadithi hii ndiyo sahihi zaidi katika mlango huu na ndiyo vizuri zaidi. Wandhur Irwa al-Ghalil, na angalia katika kitabu kinachoitwa Irwa al-Ghalil. Leo inshallah tumesoma hiyo kuswali kwa kusimama au kuswali kwa kukaa na vile vile takbiratul ihram. Kwa kuongezea, Uislamu kwa yule ambaye kwamba ni mgonjwa katika pengine hawezi kuswali kwa kusimama, itakuwa ni vizuri wakati pale anapoanza kupiga takbir apige takbir akiwa amesimama, na ikiwa atasoma mpaka suratul Fatiha, alafu baadaye ndo atafanya nini, ataketi, bora zaidi kuliko ile yeye amefika pale katika kiti kuanzia mwanzo kupiga takbir, pia ameanza kupiga takbir kwa kuketi. Ni bora zaidi na ni vizuri zaidi wakati pale Ameketi takbiri ya kwanza apige akiwa amesimama. Naam, wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.